Hatimaye Tanasha amefunguka kwa kirefu sana kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu familia yake, muziki, uhusiano wake na Diamond na vitu vingi. Hajaongea kwa kipindi kirefu sana na vitu vingi sana ambavyo watu walikuwa wanapenda kusikia ameviongea. Na aliyebahatika kupata exclusive interview hii ni jamaa yangu anaitwa Wilkins Fadhili, ambaye ameanzisha network yake ya podcast iitwayo Wilkins Podcast Network. Kama ambavyo unafahamu, mimi nimekuwa niki ongelea sana kuhusiana na podcast. Kwa hiyo nimekuwa ni kwa support sana wenzangu ambao pia wanafanya podcast. Na kikweli kwa nchini Kenya, Wilkins Fadhili amedhamiria kubadilisha mtazamo wa jinsi ambavyo watu wanazungumzia kuhusiana na podcast na kukuza uelewa zaidi kuhusiana na podcast. Kwa hiyo kabla sijakueleza ni kitu gani ambacho Tanasha amekizungumza katika interview hiyo, nataka umpe support Wilkins Fadhili na network yake ya Wilkins Podcast Network. Sasa wewe uliyepo Kenya, sio, na East Africa kwa ujumla, kwa kusubscribe kwenye channel yake ya YouTube ambayo inaitwa hivyo hivyo Wilkins Podcast Network, kwa sababu amekuwa akifanya kazi nzuri sana na kwa kweli anastahili kupata audience kubwa. So nenda subscribe kwenye channel yake ya Wilkins Podcast Network ili kumpa shavu bwana Wilkins Fadhili. Kwa hiyo hii ni interview kubwa sana kikweli, amezungumza masuala mazito ambayo tulikuwa natamani sana kuyasikia, lakini kubwa zaidi ambalo amelizungumza, ambalo kiukweli wengi tulikuwa tufahamu, ni kuhusiana na struggle aliyoipitia hasa hasa mwaka jana kuhusiana na maisha mapya baada ya kuwa na uhusiano na Diamond Platnumz. Pressure ambayo alikuwa anaipata kutokana na mashabiki ambao wengine wanamchukia, watu ambao walikuwa wanampenda girlfriend aliyepita wa Diamond, I mean Zari the Boss Lady, na wengine mashabiki wa Hamisa walijikuta wanampa pressure sana kumkosoa kwa vitu mbalimbali. Sasa hiyo pressure hiyo na yeye kuingia katika maisha mapya ikawa imempa depression. Depression ni tatizo la kiakili, mental illness ambalo linasababishwa, linakufanya unakuwa huna raha, unakosa furaha na mara nyingi unakuwa huna amani na dunia unaiona tofauti, unakuwa hauna uchangamfu kama wa mwanzo, unaona eh? Kwa hiyo alipata depression ambayo anasema mwaka jana ilikuwa ni kali mno kiasi ambacho ikazalisha pia tatizo jingine ambalo ni anxiety. Anxiety ni hali ambayo mtu unakuwa na wasiwasi muda wote, yani. Unajua kuna ile umeshtuka mara moja unapata wasiwasi. Sasa anxiety kama tatizo ni kwamba unakuwa na wasiwasi like all the time. Ni tatizo ambalo wanalipata watu wengi, na sasa watu ambao wako katika pressure. Kwa mfano Justin Bieber ni tatizo ambalo analo sasa hivi. Kwenye interview amefanya na Ellen DeGeneres, tunamuona kabisa yuko na wasiwasi muda wote. Hiyo ndio inaitwa anxiety. Kwa hiyo aliipata hii na ilisababishwa na kuwa na wasiwasi, watu wanasemaje kuhusu yeye, watu wanamponda na vitu kama hivyo. Anasema kwa sababu kila kitu changu kilibadilika haraka, nilikuwa tayari ni mtu maarufu lakini sio kwa ukubwa huu. Amesema katika mahojiano hayo kwamba kabla ya hapo Tanasha tulikuwa tunamfahamu kupitia hata hapa Tanzania kupitia video ya Nagaramia ambapo Alikiba pamoja na Christian Bella walimtumia katika hiyo video. Kwa hiyo tulikuwa tunamfahamu before that. Kwa Kenya alikuwa anafahamika pia, lakini baada ya kuanzisha uhusiano na Diamond basi umaarufu ukaongezeka zaidi. Na unajua jinsi hapa nyumbani jinsi wasanii tunavyofuatilia, hasa hasa wale ambao wana connection na watu maarufu. Na Diamond Platnumz tunajua ambavyo akiwa na uhusiano na mtu yule mtu anakuwa anafuatiliwa sana na anamkuza. Kwa hiyo alipata umaarufu mkubwa ambao anasema ulimsababishia hilo tatizo la depression pamoja na anxiety. Lakini anasema kwamba ameweza kufanikiwa kuondoka huko, amejua jinsi ya kukabiliana nalo na sasa hivi yuko sawa, au sio? Of course hivi vitu huwa vinakuja na vinaondoka, lakini mwanzoni anasema mwaka jana lilikuwa ni tatizo kubwa mno. Lakini pia amesema kingine ambao connect hapo, japo ilikuwa ni swali la mwishoni mwishoni, aliulizwa kuhusiana na kile ambacho amejifunza kwa Tanzania. Of course akasema udaku ni next level kwa hapa Tanzania. Anasema ni kama TMZ, yani kwa jinsi ambavyo sisi tunafanya udaku hapa is next level. Na akasema hiyo ni kitu kizuri kwa showbiz kwa sababu inafanya wasanii wanakuwa wakubwa, wanaongelewa na hivyo wanakuwa wasanii wakubwa sana. Akasema ni jambo ambalo pia hata kwa Kenya angependa kuona linakuwepo kama vile Marekani ilivyo, yani TMZ next level ish. Unaona?
Kwa hapa Tanzania, akisema udaku anatunyoshea mkono. Kingine ambacho alikizungumzia ambacho bila shaka ulikuwa na hamu sana kujua, na of course Fadhili Wilkins alimuuliza hili, ni kuhusiana na Diamond Platnumz kutohudhuria uzinduzi wa EP yake ambayo ilifanyika takriban wiki moja iliyopita huko Nairobi. Then Diamond Platnumz akawa ameandika ujumbe Instagram kwamba kutokana na dharura iliyojitokeza atarudi nyumbani, akashindwa kuhudhuria. Alisema hivyo, alipata emergency. Sasa ameulizwa una nini sasa sababu ambayo ilimfanya Diamond asihudhurie. Akasema hapa namnukuu sasa, kwanza kabisa ni swala la dharura binafsi ambalo sipendi kulizungumzia hapa, lakini hiki ndicho huwa nawaambia watu, asingepoteza muda wake kuja Nairobi kama lengo lake lilikuwa si kuhudhuria uzinduzi. Kwa hiyo ni wazi kuna kitu kilitokea, ni wazi kilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa cha haraka kilichomfanya aondoke, sababu la sivyo asingekuja kabisa na timu yake na nini, ni kupoteza hela na muda. Ila ni kweli kuna kitu kilitokea, ni kitu cha faragha kidogo, lakini kila kitu kipo sawa kati yetu na tunatarajia kuachia video yetu ya muziki wiki ijayo. So nikipigia mstari aliyosema hapa, ila ni kweli kuna kitu kilitokea, ni kitu cha faragha kidogo, lakini kila kitu kipo sawa kati yetu. Nadhani sasa naanza kuhisi pengine kitakuwa ni kitu ambacho kilikuwa binafsi ya wawili wao, labda kuna mgogoro ulitokea, something like that, kama ambavyo Milele FM walisema kwamba kulikuwa kuna tatizo kati yao lilitokea, ndio maana akasema hawezi kuliongelea hapa kwa sababu ni jambo la faragha. So hatuwezi jua kiukweli, kwa sababu wao ndio wanaojua ule ukweli, ni jambo gani hilo la faragha ambalo lilimfanya ashindwe Diamond kuhudhuria katika uzinduzi huo. Lakini kama ambavyo amesema ni kwamba Diamond asingeweza kupoteza tu muda kwenda Nairobi kwa sababu alikuwa ashafika, then aende hivyo kupoteza tu muda afu arudi bila sababu ya msingi. Kwa hiyo hilo amelimaliza kwa aina hiyo. Alizungumzia pia of course kuhusiana na muziki wake, akazungumzia, akapata muda wa kuchambua wimbo wake La Vie, mashairi na nini nini. Kuna kitu ambacho amekisema ambacho mi pia ni kwa sikujui. Yule aliyeandika chorus ya wimbo wake, wengi tulidhani ni either Diamond au Mbosso ambaye amemshirikisha katika La Vie. Sio wote hawa wawili. Yule ambaye aliweza kumsaidia kuandika chorus yake ni dogo anaitwa Hanstone, yule ambaye aliimba pamoja na Maua Sama kwenye hiyo kote, na kuna tetesi kwamba WCB wanatarajia kumtangaza kama msanii wao mpya. Kwa hiyo nadhani hizo rumors sasa zimezidi kupata nguvu zaidi baada ya Tanasha kusema kwamba ni Hanstone ndio aliyemsaidia kuandika chorus. Alisema nilipata msaada kwenye chorus, napenda ukinipapasa moyo ukinitakasa, sio kwa Diamond, ni kutoka kwa msanii mzuri sana anaitwa Hanstone. Alinisaidia kuandika sehemu hiyo na anakaribia kutoka kwa kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo anasema watu watarajie mengi kutoka kwa Hanstone. Hanstone ndio ambaye atakuwa msanii mpya bila shaka kutoka WCB. Aliulizwa pia ni kitu gani ambacho anajifunza kutoka kwa Wasafi, WCB Wasafi, yani akiwa amezungukwa na kuanzia baby daddy wake ambaye ni Diamond Platnumz, lakini vile vile wasanii wa WCB, nini ambacho amejifunza? Hapa ameongea kitu cha msingi sana. Amesema na waona wanavyofanya kazi kwa bidii, wanaweza kurekodi na kutoa wimbo kama vile ni wimbo wa kwanza. Anasema hapa kwamba WCB wana desturi hii kwamba wanapokuwa wanatoa ngoma yao is like ndio wimbo wao wa kwanza, na tumeona, tumeshuhudia kwamba Diamond Platnumz anapotoa wimbo anapiga promo kama vile msanii underground. Akasema wataupromote kama wasanii wachanga, ndio maana wanafanikiwa kwa sababu hawazoei, hawafanyi kazi kwa mazoea, they are not comfortable. Unaona, wanafanya kazi kama vile ndio wameanza leo. So hicho ni kitu ambacho anasema amejifunza, na kwamba kila wimbo wanaotoa kwa mzuka ule ule. Unaona, eh? Kwa hiyo amejifunza hili, na anasema wasanii wengi kama wakiwa na mtindo huu basi watafanikiwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz pamoja na Wasafi hawana mazoea, hawazoei kwamba tumeshakuwa maarufu, tumetoa ngoma basi utajipushi wenyewe. Mara nyingi sana tumeona jinsi ambavyo Diamond anapushi ngoma kama vile underground. Unaona, kwa hiyo akawa amewapa shout katika hilo. Amezungumza pia process ya kurekodi ngoma. Amesema kwamba alirekodi nyimbo kama 7, lakini amechagua nyimbo 4 peke yake ambazo zipo katika EP yake ya Donatella. Lakini vile vile alizungumzia kuhusiana na performance aliyoifanya. Amesema kwamba of course ilikuwa ni show ambayo ni ya kwanza live performance, na yeye anasema anaamini alifanya vizuri japo alijisahau kufanya mazoezi. Anasema aliconcentrate zaidi katika kupromote, I mean kuweka logistics zingine, kwa maana ya watu wamekula, watu wamekunywa, kila kitu kimekaa sawa katika shughuli ya uzinduzi ule. Kwa hiyo hakuweka nguvu nyingi zaidi katika performance. Kwa hiyo anasema next time atafanya maandalizi zaidi, kwa sababu anaamini katika kuandaa event hiyo alikosa muda wa kujiandaa vizuri. Na amesema kila kitu amekifanya yeye na timu yake. Of course anasema amepata support kutoka kwa wasanii kama Diamond, amesema artist kama Diamond na Mbosso, lakini katika kuandaa shughuli yenyewe anasema ni yeye pamoja na timu yake ndio ambao wameshughulikia asilimia kubwa ya maandalizi hayo. Unaona, lakini pia amesema kuwathibitishia watu kwamba yeye ni mwimbaji mzuri, anatarajia kutoa acoustic version ya La Vie. Acoustic ni kama unapiga gitaa afu unaimba, inaonesha zaidi uwezo wa mtu kuimba. Kwa hiyo anatarajia kutoa hiyo acoustic version ya La Vie. Amezungumza mengi sana kuhusiana na Diamond, kuhusiana na mwanae, kuhusiana pia na wazazi wake. Amesema amelelewa zaidi na babake wa kambo ambaye alikuwa ni mtu mkimya, msomaji wa vitabu, na ambaye vile vile ndiye amemfanya asema kuwa na ubunifu zaidi, yani creativity ameitoa kwa babake wa kambo. Kwa hiyo anasema babake wa kambo aliishi naye vizuri sana. Kwa hiyo ukitaka kuangalia hii interview, nimekuwekea link hapo chini katika maeneo katika description. Hebu click hiyo. Ni interview ya Kiingereza, kwa hiyo watakaoelewa wanaoelewa Kiingereza wataenjoy sana, kwa sababu wamefunguka vizuri sana mambo mengi ambayo bila shaka ulikuwa unataka kuyafahamu. Lakini pia kumbuka, kama nilivyokueleza, tumpe support Wilkins Fadhili. Anafanya kazi nzuri sana katika kukuza industry ya podcast nchini Kenya. Mimi nimekuwa hivyo kwa muda mrefu sana hapa Tanzania, watu wananifahamu jinsi ambavyo ninaeleza kuhusiana na podcast, na nimekuwa nikifanya roundup, ile ni podcast, show kama recap ni podcast. Kwa hiyo sisi hapa Tanzania kwa kweli SNS tumekuwa tukipambana sana kukuza podcasting industry. Podcast ni basically ni kama unavyonisikia mimi hapa, au sio? Ni kipindi ambacho unakisikia kwenye simu, kwenye kompyuta, kwenye mtandao, ukilinganisha na radio ama kwenye TV, kwamba wanabidi uwe na kiredio chako lakini podcast unasikiliza zaidi kupitia kupitia kifaa device kama simu, kompyuta, laptop, tablets na vifaa vingine. Sasa Wilkins Fadhili kupitia Wilkins Podcast Network amekuwa akifanya kazi hiyo nzuri. So let's give a brother some support ili aweze kupata like audience kubwa zaidi, na vile vile interview hii imekuwa ya kwanza na ni ushindi kwa podcasting industry, kwa sababu last interview ambayo Tanasha amefanya ilikuwa ni ya Wasafi, na hii ndo ya sasa hivi ambayo imekuwa kubwa sana na amekuwa very comfortable. So big up sana kwa Fadhili, na asante wewe ambaye umesikiliza huu uchambuzi wa interview hiyo ya Tanasha. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.